1 plus 1 inakuja 2.
Plus one is two. That's feeling
Yani Mombasa plus Kisumu plus Nairobi inakuja president mpaka 2032.
inakuja kitu. Yes.
Nadhani umeelewa.
Ameambiwa ni hivyo tu.
So kama uelewi maana ya kujaza, ndio nimekuambia.
Addition, not subtraction, addition.
Hiyo nimemalizia hapo. So William
We continue, member.
Continue, member.
Mbunge, nipe time.
Order.
Nishakueleza kujaza. So nyi mjipange, hata nyinyi yenu mtajaza.
Continue.
Ya pili, mimi nataka kuingilia wenye anasema Rais William Samoei Ruto, rais wangu, anachukua pesa eti ya serikali anaweka kwa tournament. Nani alikuambia rais anachukua pesa yenyu?
Hakuna
Kwani ya kanisa mmelia ni pesa yenyu. Sasa hii ndio ana vijana wanacheza mzuri anawapea ahadi.
talanta hati ni yenu.
Tena mnalia ni pesa. Kwani nyinyi mnataka aje? Unajua, yani mmechukia Ruto hadi Ruto afanye mnalia tu.
Hata mazuri.
Kwani waulize Ruto mnadhani hana biashara? Wewe unadhani Ruto anaona biashara ngapi hapa Kenya?
Hakuna.
Biashara mingi sana. So hii 1 million hii ni pesa kidogo my friend.
Hata inaweza kuwa yake.
Mbona msilie pesa mlipwa akikampeni mkachagua eh?
Hata akipeleka bibi yake outing ati ni pesa yenu.
Mbona hiyo msiseme ilikuwa inatoka wapi?
Hiyo aliipa.
Sasa hii kidogo anatoa hii pesa ni kidogo my friend.
Sasa mtu hata ipeleka bibi yake nje.
Hii milioni 1 hiyo ni pesa Ruto anapata within hours. Hata si yenyu, hata si ya KRA.
Hata akipeleka bibi outing ati ni yako.
So hii mambo ya watu wanalia eti tunataka kuchunguza Ruto ametoa wapi. Ruto almost ingia hapa Nairobi ukitaka kujua kwenye Ruto anatoa hii pesa mingi.
Wa Google.
Ruto ako na hoteli kubwa hapa yenye hoteli chai yenyewe kikombe. Nyinyi hamwezi afford, hamna pesa. Wacha hamna pesa.
Hatuna.
Huyu jamaa ametupiga.
Si mimi nawaambia ukweli. Wewe unaweza kunywa chai yenye kikombe kadogo unapiga.
Hata speaker. Hata speaker hana pesa. Wewe unatuhusu wapi?
Hana.
Sasa ndo nawaambia. Wacha hasira, nakwambia kwenye Ruto anatoa pesa.
Haya, ongea hapa.
Ruto kwenye anatoa pesa ako na mahoteli kikombe kidogo hivi unanunua chai zip 10, hiyo ni shilingi 1500.
Mimi niko na pesa. Nilikuwa na 10 bob hapa, niko na pesa.
Watu kwa hoteli wa as breakfast watu wanajaa, hiyo ni pesa ngapi?
Ah.
So pesa iko.
Na ulijuaje?
Acha mimi sina, I'm giving you the source of money.
Waambie uko na kuku.
Kuku Ruto ako nayo huko kuku mingi.
Kweli.
Kuku inatoshana na siafu. Wewe ushaona kuku inatoshana na siafu?
Haizi shinda Mluya. Waluya ndio tuna kuku.
Mayai ni mingi.
Waluya ndio tuna kuku.
Mayai inaokotwa mingi na malori. Wewe hujaona?
Yeye alitoa wapi na sio Mluya?
Mayai moja piga hesabu sahi. Mayai moja ni 40, tuseme 15 bob. Na mayai inaokotwa na trailer. Unadhani hiyo ni pesa ngapi?
Trailer.
Mayai inaokotwa after 2 hours, matrela zinapanda hivi zikichukua mayai.
Waambie mashamba.
Unadhani hiyo ni pesa ngapi?
Na hujahesabu
Mashamba.
So ukikuja una ngoja speaker
shamba.
Time safi bwana.
hapo niweke hapa. Sasa ukikuja wewe unadanganya watu eti William Ruto anatumia pesa yako. Kwanza hata una kazi ulipi ushuru. Wewe unatuambia nini?
Alipi ke.
Yeah?
Kuna hata watu hata wenye wana kazi wanalia ati wanatoa ushuru.
Hauna kazi unashinda hapo unataka kusema ushuru. So wacha hasira. Mimi naambia wacha hasira.
Hata wenye wana kazi ati wanatoa ushuru.
So William Ruto mambo ya pesa ya ngoja, wewe utaongea. Wewe utakuja useme hiyo.
Shida ya kila mtu analia, hata mwenye hana kazi analia anatoa ushuru.
Si amekuwa hapa.
Mulitaka niwaambie kwenye pesa inatoka na wacha niwaambie.
Na una kazi.
Hizi nimewambia tu two sources, nimewambia mahali mbili. Nimewambia pesa ya kuku, mayai, kuku na mayai.
Na hujaweka shamba.
Alafu nikakwambia hoteli.
Jeka mashamba.
Hujaweka mashamba.
Sijaguza hata mashamba.
Hey!
Imagine sijaguza shamba.
Na affordable.
Sijaguza ng'ombe za maziwa. Sijaguza
Hizo ni za wizi.
Shares airport.
shares ya ile US.
Andani.
Yaani nikwambie, so wacheni kulia my friend. Wacha rais afanye kazi.
Hata hujaguza ya bibi yake.
Na rais lazima azawadi watu. Hata ngoja, sijaguza sadaka.
Bibi. Ni mchungaji.
Hata atoe sadaka ni watu. Hata
Hata empowerment hujaguza.
Bibi ni mchungaji.
Yaani kuna mahali nikianza kuguza hivi, hata nyi wenyewe mtaona manzee Ruto angefaa atoe milioni 1, angetoa milioni 10.
Hamtaamini. Amejaribu.
Angepea kila player milioni 10 10 10 10.
10 hapana.
Hiyo ni pesa kidogo sana mtu akiniambia eti oh, pesa yetu.
10 watanona sana washindwe kucheza mpira.
Wewe unalia wewe, hata watoto wanacheza hapa uwezi waambia hata shikeni 10. Mwenda mkule switi huko.
Mbona alipi deni?
Kwani wananichezea?
Na unalia. Kwani deni ni Ruto alichukua?
Mbona alipi deni?
Deni si ni Uhuru alichukua huko? Mbona hamkulia wakati Uhuru alikuwa?
Yeye si ameongeza? Yeye ameongeza ama hajaongeza?
So tuacheni rais aende zake 10 na hata akimaliza bado atapeana pesa wa.
Hata Raila ako na deni.
Yeah. So mambo ya kusema Ruto hii milioni 1 mimi naambia tuache kwa bunge. Hiyo ni pesa kidogo sana.
Na ya Sonko, Sonko ametoa mingi Sonko.
Sonko.
Sonko si alikuwa anatoa pesa, mbona mkisema hii pesa yetu?
Sonko ametoa na yuko kwa serikali. Ametoa na yuko kwa serikali Sonko.
Si ndio?
400 million na nyinyi mnalia hapa.
So unaona? So ile chuki mumeweka kwa Ruto, mimi nataka kuwaondoa. Kama unataka kupiga Ruto na mnajua mko sawa, tengenezeni kikundi mujipange, tukutane 2027.
Enda State House.
Tuko hapo tunawangoja. Hata Ruto unajua siku hizi hana hii time ya kusikiza one term. Hii haina agenda.
Si agenda.
Ye, munapiga one term, yeye anapea vijana. Wewe unadhani hao vijana sasa hivi waambiwe 2027 hawapigii Ruto watakubali?
Milioni 1 kila mtu at once.
Wameomoka saa hii na ni kila timu.
My friend, watu upewe milioni
Wakishinda kila game, wameambiwa kila game ndio wanalipwa. Kila game.
Wewe ni ama players watapigia Ruto.
Sasa wako wangapi?
Yeye, bibi yake watapigia William Ruto.
Kama mmoja ana represent milioni.
Sikiza, milioni 1 kila game wakishinda.
Sasa
Kwa hivyo hesabu game na wakidraw ni
hao ndio watatosha.
Bado naongelea 1 minute, bado namaliza hii ya empowerment
500,000. Ni pesa bwana.
Hao wametosha kumpitisha kura.
hii. Si toka hapa, mimi sitakufurahisha. Huna pesa.
Wewe uko nayo?
Unasema William Ruto anatoa 1 million, nikuulize, bado mmesahau. Jana tukiwa hapa, si Masaka alikuwa anafanya hii league ametoa hapa hivi.
Sasa wachezaji 22 ndio watampitisha. Time.
Time masaa imeenda bwana.
Wacha kulia time, wacha nikwambie ukweli.
Malizia.
Ametoa hii dream hii, watu walikuwa wanacheza, si walikuwa wanazawadia. Mulimuulize hiyo pesa ametoa wapi? Mumesahau, si kuna kuanga na Mawadhe Cup. Hiyo pesa si ya serikali. Mmesahau, si kuna kuwa na Sakaja tournament. Hiyo pesa mbona muliangi?
Ni ya serikali.
Yeah? Hizo ni za serikali, lakini yenye Ruto ametoa. Unajua hii pesa ingekuwa ya serikali angeita komiti. Aseme tunapanga hapa, hawa vijana wakishinda, anatoa nini?
Pesa.
Tuwapee pesa. Lakini hakushughulika na kuita komiti.
Alitoa hapo hapo.
Hiyo ni hapo hapo na vijana walipewa pesa. Hao vijana sasa hivi kwenye wako wanaimba 10 bila break.
Huyu jamaa sio mchezo.
Hiyo ndio injili sasa hii tunaenda 10. Sisi hatutaki mtu anataka kutusumbua.
Sisi hatuangalii pesa, tunaangalia kazi bwana.
Hatutaki bwana.
Ujinga huo.
10 bila break. Wewe kama unajua uko na njaa, wewe kuja, tutakusort na utaimba hiyo wimbo. So punguzeni njaa. Punguza njaa. Na Ruto hatumii pesa yenu, mimi nawaambia. Ruto hana haja na pesa zenyu. Pesa zenyu zinakuliwa na MP huko ndo anakula.
Na MCA.
Badala mulie MP anakula pesa yenu empowerment hapa hivi, anazunguka nayo mawadhi, anaenda
Na MCA.
MCA.
majuu amuoni.
Na MCA.
MCA ndo huyo amechukua pesa zenyu, amelala hapa, mjai muona amuoni.
Akina Nyangicha.
Eh? Pesa ya rais. MCA anajenga mpaka ofisi pale, hainanga mtu. Na uli hiyo ni pesa yako. Pesa, my friend, wachana na William Ruto aongoze hii nchi na sisi tumekubali.
Hata ako na choo na aendi.
Kwanza mimi nakubali, mimi sikuchagua Ruto, lakini mwenye alichagua Ruto, ule mtu wa nyoba, huyu ni mtu aliletwa na Mungu.
Lakini saa hii.
Sasa hii unalia, unalia nini? Si hatukusaidii kulia, sisi tunasema Ruto tosha 2032.
32.
So wewe lia kivyako, sisi tuko sawa. Asante sana bwana.
Pigia makofi.
Ruto hatutaki makofi.